Sisi ni wana wa Israeli tunaokuja kila mwisho wa wiki kuihubiri Injili kwa makabila 12 ya Israeli kuhusiana na wokovu. Na makabila 12 ya Israeli ni kwa hivi leo mnaowaita Maniga na Wahindi wekundu na Malatinos ambao wamesambazwa katika pande kune za dunia ili kutumikia utumwa. Wamesambazwa katika pande kune za dunia kwa njia ya meli, na hiyo ikiwa ni miongoni mwa tunaita laana za sheria. Unaona laana za sheria, na hizo laana za sheria zinapatikana katika Kumbukumbu la Torati ya 28 ambapo Musa kwa niaba ya Mungu aliongea na wana wa Israeli katika mlima Sinai, ambao wana wa Israeli ni babu zetu kipindi hicho. Akawaambia kwamba mtakapozifuata hizi sheria, au kwa Kiingereza tunaita law, statutes and commandment, kwamba mkizifuata hizi sheria au law, statutes and commandment mkazishika, nitawafanya kuwa taifa kubwa hapa duniani. Lakini mkizidharau na kufuata mambo yenu, mkafuata mambo yenu ambayo hayakuandikwa katika kitabu cha sheria, hizi laana zote ambazo laana zimeanzia katika Kumbukumbu la Torati 28:15, kwamba hizi laana zote baada ya zile baraka za kutufanya kuwa taifa kubwa, baada ya zile baraka ambazo maadui zetu watakuja kwa njia moja na kukimbia kwa njia saba, baada ya zile baraka za mashamba yetu kubarikiwa, uzao wa tumbo letu kubarikiwa, zikabadilika zikawa laana. Na moja kati ya hizo laana ni kwamba Mungu anasema kwamba atatufanya tutakuwa misali katika mataifa yote hapa duniani. Atatufanya tutasambazwa katika pande kune za dunia kwa njia ya meli. Atatufanya tutafungwa gongo la shingo, gongo la chuma shingoni, na kupelekwa katika mataifa yote. Unaona, na hiyo inapatikana katika Kumbukumbu la Torati ya 28. Kumbukumbu la Torati ya 28. Nitaenda kusoma Kumbukumbu la Torati ya 28. Kumbukumbu la Torati ya 28 nitaanzia mstari wa kwanza. Anakwambia, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako na mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Kwa hizo ndio ukiendelea kusoma mpaka mstari wa 14 anakwambia, aliendelea kutaja baraka hizo kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 14. Nitasoma 14, anakwambia, msipogeuka katika maneno ni waamuruyo leo kwa lolote kwenda mkono wa kuume wala wa kushoto, na kuifuata miungu mingine na kuitumikia. Kwa hiyo hizo baraka zilikuja kwa masharti kwamba hizo baraka zitaambatana na nyinyi tu endapo msipogeuka upande wa kushoto, msipogeuka upande wa kulia kufuata miungu mingine, kwamba hizo baraka ndio zitaambatana na nyinyi. Lakini mkigeuka kushoto, mkigeuka kulia, kinakachokuja hapo si baraka, kinakuja kinyume cha baraka ambazo ni tunaita laana za sheria. Na laana za sheria si kwa mataifa yote, laana za sheria ni kwa wana wa Israeli peke yao. Kwa hiyo nitakusomea 15 sasa, nakwambia, lakini itakuwa usipotaka kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizavyo hivi leo, ndipo nitakapokujilia laana hizi zote na kukupata. Utalaaniwa mjini, utalaaniwa mashambani, litalaaniwa kapu lako la chombo chako na kukandia. Kwa hiyo hicho ndio kilichotokea. Ndio maana unaona watu weusi sasa hivi ni watu maskini kuliko watu wote. Watu watajaribu kulielezea hilo swala kisayansi, watu wengine watajaribu kulielezea hilo swala kisaikolojia, watu wengine watajaribu kulielezea hilo swala kihistoria, kwamba unapoenda kusoma historia wanakuambia kwamba wazungu maeneo yaliyoishi yaliwapa kipaumbele cha kuendelea kuliko sisi, kwa sababu sisi tuliishi hapa Afrika kulikuwa kuna kila kitu. Wazee wetu walikuwa wanachezea dhahabu, wazee wetu walikuwa na mashamba, wazee wetu walikuwa na ng'ombe. Kwa hiyo hatukuwa na ile hali ya kujiendeleza kama wazungu ukilinganisha na wazungu waliokuwa wanaishi Ulaya huko. Wazungu waliokuwa wanaishi Ulaya huko kwa wao ilikuwa ni tofauti. Unakuta kuna vitu vinaitwa winter, wanaishi kwenye winter. Unakuta kuna hali zao zilikuwa ngumu za kimaisha. Kwa hiyo hiyo inaenda kwenye swala la kijiografia. Ukienda kule Ulaya sehemu kama Sweden kule ni milima tu.
Kwa hiyo wao wakalazimika kutoka kule kuja kutafuta malighafi huku. Hilo ni swala la kihistoria na swala la kijiografia pia, kwa sababu geographically kule kwao ni maskini kuliko huku. Kwa hiyo wakaja huku kutafuta malighafi kwa sababu ya kuendelea kwa viwanda huko Ulaya. Hilo ni swala la kihistoria, lakini swala la kiimani, kwa sababu maisha huwezi kuongelea maisha pasipo kuongelea swala la imani. Kwa hiyo swala la kiimani linasema kwamba hizo zilikuwa ni laana za sheria baada ya babu zetu kwenda upande wa kushoto na upande wa kulia, wakaiacha njia kuu ambayo Mungu aliongea nao kupita Nabii Musa. Ukienda huko kanisani wanakuambia kwamba sheria zimepitwa na wakati na mambo kama hayo, unaona. Lakini mimi nakwambia kwamba sheria hazijapitwa na wakati, unaona. Sheria hazijapitwa na wakati, sheria bado zipo, unaona. Sheria hazijapitwa na wakati na sheria bado zipo, unaona. Sheria hazijapitwa na wakati na sheria bado zipo. Ndio maana unaona hapa duniani kuna matabaka, na tabaka la mwisho kabisa hapa duniani ni tabaka la wana wa Israeli. Kwa nini? Kwa sababu walizikataa sheria. Kwa hiyo tutaendelea kusoma baadhi ya laana. Anakwambia Bwana atakupiga na kifua kikuu. Ndio maana unaona wazungu huko wanatengeneza dawa, soko la dawa, soko la haya madawa mbalimbali ambao wanatengeneza Ulaya ni Afrika, madawa ya ukimwi, madawa ya kifua kikuu. Na ukienda kuangalia tafiti nyingi ambazo zinafanyika kwa magonjwa ya kuambukiza sugu kama kifua kikuu, typhoid na nini, yanafanyika mara nyingi Afrika. Unaona, kwa sababu Afrika ndio sehemu ya magonjwa, Afrika ndio sehemu ya umaskini, Afrika ndio sehemu ya kwashakoo na haya mambo mengine ambayo ni magumu. Hiyo kibibilia ni laana za sheria. Tunaendelea. Unaona, na kwa ukaufu na kwa koga navyo vitakufukuza mpaka uangamie. Unaona, kwambia na mbingu zako zilizo juu ya kichwa chako zitakuwa shaba na nchi iliyo chini yako itakuwa chuma. Kwa hiyo Biblia inamaanisha nini hapa? Biblia inamaanisha kwamba japokuwa tutakuwa na ardhi nzuri, kwa sababu hapa Afrika ni moja kati ya ardhi nzuri hapa duniani, lakini Biblia inakwambia kwamba licha ya hiyo, licha ya hayo mambo yote, unaona, yeah. Kwa hiyo tuendelee. Kwa hiyo tunaendelea na Kumbukumbu la Torati ya 24. Unaona Biblia inakwambia licha ya hayo mambo yote kwamba tumepewa ardhi nzuri, tumepewa madini yote, tumepewa rasilimali zote, lakini bado sisi ndo tunaendelea kuwa nyuma ya kila taifa hapa duniani. Hiyo ndio unapatikana kwenye Kumbukumbu la Torati 28, anakuambia kwamba atafanya ardhi chini yetu kuwa chuma. Anakwambia tuendelee kusoma. Anakwambia Anakwambia na mbingu zako zilizo juu ya kichwa chako zitakuwa shaba, na nchi iliyo chini yako itakuwa chuma. Bwana atafanya mvua ya nchi yako iwe vumbi, na mchanga itakujilia juu yako kutoka mbinguni hata uangamie. Bwana atakufanya upigwe mbele ya adui zako, utawatokea juu yako kwa njia moja, lakini utakimbia mbele zao kwa njia saba. Kwa hiyo watu wengi wanapokuwa wanaongelea wana wa Israeli wanakuwa wanasema kwamba wale wanaokaa sasa hivi pale kwenye taifa la Israeli ndio wana wa Israeli halisi, kwa sababu ya jinsi wanavyowapiga Waarabu pale. Ona, ukienda kwenye ile vita ya siku sita, wanasema siku sita au ngapi, iliyotokea kati ya Israeli na Misri, jinsi wale wanaojiita wana wa Israeli waliwatandika, lakini hiyo haipo kwenye unabii. Biblia inakwambia sasa hivi wana wa Israeli wanatakiwa wawe chini ya mataifa yote, wasiwe hata na jeshi, wasiwe na nchi, wao wanaishi kama watumwa. Ndio watu weusi wanavyoishi sasa hivi, au tunawaita maniga na wahindi wekundu. Unaona, hatuna jeshi, sio matajiri, hatuna mtu yoyote wa kututetea. Wazungu wanakuja hapo wanaiba rasilimali zetu, vitu vyote tunavyozalisha, wanaiba malighafi zetu, hatuna wa kututetea. Kwa sababu hiyo nini? Kwa sababu hiyo ni laana ya sheria. Unaona, wale walioko pale Israeli sasa hivi wale ndio matajiri hapa duniani. Kwa hiyo hiyo inaenda kinyume na unabii uliotabiriwa na Musa katika Kumbukumbu la Torati ya 28. Unaona, ambao utawapata wana wa Israeli hizi siku za mwisho, ikiwemo kuwa nini hiyo tunasema kuwa watumwa wa kila mtu hapa duniani. Kwa hiyo turuke huku chini. Unaona, ngoja niangalie, kuna mstari mmoja hapa. Unaona, Kumbukumbu la Torati 28:27 nakwambia Bwana atakupiga kwa majipu ya Misri na kwa bawasiri na kwa pele na kwa kujikuna ambayo hutapata kupona. Bwana atakupiga na wazimu na kwa upofu na kwa bumbuazi la moyoni. Ndio maana unakuta sasa hivi wa Afrika unaitwa kwamba Afrika ndio bara la giza. Unaona kwamba hiyo yote ni unabii kwamba watu wote hapa duniani wanatuita kwamba Afrika ni bara la giza. Nasema au kwa Kiingereza tunaita the dark continent. Hiyo ndo Afrika, the dark continent. Hiyo ikiwa inamaanisha nini? Hiyo ikiwa inamaanisha kwamba huku Mungu hatupiga na upofu, hatuelewi nini kinaendelea hapa duniani. Unaona? Sisi ndo wa mwisho ki teknolojia, sisi ndo wa mwisho kiafya, sisi ndio wa mwisho katika kila kitu. Kwa nini? Kwa sababu ya hiyo laana ya bumbuazi, kupigwa na bumbuazi. Unaona? Na vitu kama hivyo. Ndio maana Mungu akakwambia hivyo. Na Biblia inakwambia kwamba hii itakuwa ni kama alama kokote tutakapokuwa. Alama ikimaanisha nini? Ikimaanisha kwamba ili uweze kumjua mwana wa Israeli sasa hivi, angalia hizi laana za sheria. Watu ambao yani, kwa sababu Biblia inaposema utapigwa na bumbuazi itamaanisha kwamba hutakuwa unaelewa kinachoendelea. Na watu wengi tukawa tunaongea kwamba tunasema sisi ndio wana wa Israeli, wanatuambia sisi inawezekana aje sisi tukawa wana wa Israeli wakati sisi ndio hatuna akili kuliko watu wote hapa duniani. Hiyo ni moja kati ya nabii ambazo zipo kwenye Biblia. Unapigwa na bumbuazi, utakuwa hauelewi unachokifanya, hauelewi nini unafanya, hauelewi wapi unaenda. Unaona? Unaona? Hauelewi kila kitu, hauelewi nini kinaendelea. Mtu anafika miaka 30 lakini akisimama kuongea mbele ya umati wa watu anakuwa kama anaongea kama mtoto wa miaka 10. Hiyo ndio kupigwa na bumbuazi. Unaona? Kwa hiyo tutaendelea. Anakwambia ng'ombe wako watachinjwa mbele ya macho yako, na hii ng'ombe inamaanisha utajiri. Ndio maana yake hapo kwamba utajiri wako utachukuliwa. Unaona, utachukuliwa mbele ya macho yako. Utakapokuwa na mali yoyote, hiyo mali itachukuliwa mbele ya macho yako, na wala hautakuwa na nguvu za kuikomboa hiyo mali, na wala hautakuwa na nguvu za kusema rudisha. Utaona Biblia hapa inakuelezea, nakwambia ng'ombe wako atachinjwa mbele ya macho yako, usile nyama yake, utanyang'anywa punda wako mbele ya uso wako kwa jeuri, usirudishiwe. Ndio hivyo, wazungu wamechukua dhahabu, wamechukua almasi, wamechukua kila kitu, hakuna anayesema rudisha. Wamechukua mpaka na ndugu zetu sasa hivi wako wanaishi huko nje ya nchi, Marekani, Ulaya, wapi, na huko waliko wanaendelea kuuawa.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu alitunyang'anya ule uwezo wa sisi kuwa taifa teule. Alitunyang'anya kwa muda, lakini baadaye ataturudishia. Kwa hiyo wale pale wanaposema kwamba wao ni matajiri kwa sababu ni wana wa Israeli, hiyo inaenda kinyume na nabii. Inatakiwa iwe kinyume chake. Wana wa Israeli wanatakiwa wawe maskini kuliko kila mtu. Sio tu hivyo, wanatakiwa wawe wajinga kuliko kila mtu. Hakuna elimu, wanaishi kwenye malazi, wanaishi kwenye vijumba vya matope, wanakataliwa kokote kule wanakoenda hapa duniani, wanakatiwa majina, wanaitwa niga, sijui nyani, sijui soko na mambo kama hayo. Anakwambia yale, utanyang'anywa punda wako mbele ya uso wako kwa jeuri, usirudishiwe. Kondoo wako watapewa adui zako, usipate mtu wa kukuokoa. Kwa hiyo wale waliokuja kututawala huku Afrika, wale walikuwa sio ndugu zetu. Wale waliokuja kutunyang'anya mali zetu huku Afrika, wale sio ndugu zetu, wale sio jamaa, na wala si kwamba wao sijui ni wateule au wale ni maadui ambao Mungu aliwanyanyua. Ndio maana nakwambia huyu kondoo wako atanyang'anywa na adui yako, sio jirani yako. Na kuna wale watu ambao wanasema hapa duniani tuishini tu kwa amani, kwamba Mungu alitengeneza hii dunia ili tuishi wote kwa amani, unaona, na vitu kama hivyo. Kuna watu wanafikiri kwamba hii dunia ilitengenezwa ili tuishi kwa amani na mambo kama hayo. Hamna, kwamba hakuna maadui wote. Kwa mfano kwenye Ukristo wanakuambia kwamba tuishi wote kwa amani, hakuna maadui, hakuna nini, dunia hii ni dunia ambayo Mungu anatupenda watu wote. Mataifa wote ni maadui wa Mungu. Mataifa wote ni maadui wa wana wa Israeli. Ndio maana walikuja hapo wakawachukua wana wa Israeli wakawapeleka utumwani, tukianzia na Waarabu, tukianzia na wazungu of course, Waarabu na Waafrika halisia, kwa sababu wale wazungu walipokuwa wanakuja kuchukua watumwa humu, sio wao walikuwa wanawakamata watumwa direct, walikuwa wanawatumia Waarabu na Waafrika halisia, ambao Waafrika halisia ni watoto wa Hamu, kwa sababu watoto wa Hamu hili bara ndio la kwao. Wakati Nuhu anawagawia wanaye maeneo, watoto wa Hamu walipewa Afrika. Ndio maana inaitwa the land of Ham au ardhi ya Ham. Kwa hiyo sisi tulipokimbia kutoka Jerusalem, kwa sababu kule Jerusalem tulikimbia maadui ambao ni Warumi, tukakimbia West Africa. Wale unaoona watu wote wale West Africa wale ni ndio wana wa Israeli. Ndio maana watu wa West Africa na watu wa huku East Africa wako tofauti. Ndio maana ukimlinganisha Msambaa na mtu wa Nigeria wako tofauti. Watu wa Nigeria wana mili tofauti, watu wa Nigeria wana tamaduni tofauti, watu wa Nigeria wana maumbo makubwa, hata watu wa Kongo. Na ndio watu ambao walienda utumwani kwa wingi. Walikuwa wanachukuliwa kule wanaletwa kwenye fukwe za bahari, wanasafirishwa kwenda pande kune za dunia kutoka Afrika na kwa msaada wa Waarabu. Ndio maana ukienda kusoma historia, kuna yule jamaa alikuwa anajiita Tiptip. Yule alikuwa ni Mwarabu. Yule Tiptip alikuwa anashirikiana na hawa machifu, wanawakamata wana wa Israeli, wanawachukua, wanawapeleka kule, kwa sababu kipindi kile cha utumwa wale walikuwa wanaishi hapa Afrika, hiyo ndio historia ambayo hawaambiwi. Walikuwa wanajua wana wa Israeli ni kina nani, walikuwa wanakaa Afrika Magharibi. Na ndio maana ukienda kusoma au hata sasa hivi ukifungua Google ukaandika ni sehemu ni pande gani watumwa walitoka zaidi, ni Afrika Magharibi, au tunaita kwa Kiingereza the Gold Coast. Tulipokimbia Yerusalemu mwaka 70, kwa sababu Yerusalemu ilianguka mwaka 70 baada ya kuwa imezungukwa na maadui pande zote. Na huu ni unabii ambao Yesu alitabiri. Anakwambia utakapoona Yerusalemu imezungukwa na maadui pande zote, ujue uharibifu wake umekaribia. Hiyo ilitimia mwaka 70, ambapo jeshi la Rumi likiongozwa na jenerali anaitwa Titus liliuvamia Wayahudi likawatandika kuwaua wote. Na ukienda kusoma kwenye vitabu kama From Babylon to Timbuktu, unaambiwa kwamba zaidi ya wana wa Israeli milioni 1 walikimbilia Afrika, Misri, wakakimbilia West Africa. Ndio maana unakuta kuna mtu anaitwa Mansa Musa. Ukimtoa Mfalme Suleiman, Mansa Musa ndio tajiri wa pili hapa duniani. Hata hao wakina Jeff Bezos, wakina nani hawamfikii. Unaona? Kwa hiyo hawa ndio wana wa Israeli, watu wanaoishi mali. Ndio maana hapa Afrika ukiangalia vipaji vinatokea wapi? West Africa, wakina Wizkid wale, wakina Davido, watu ukimwangalia Davido swaga zake unaona. Ndio maana watu wanaoimba hata hapa Tanzania wanatokea Kigoma, wanatokea huku Mbeya, hapa nilipo ni Mbeya. Unaona, kwa sababu hata hawa watu wanaoishi Mbeya hapa hawa ni wana wa Israeli Wanyakyusa. Wasukuma pia nao ni wana wa Israeli. Watu wa Sumbawanga ni wana wa Israeli, watu wa Kigoma, Waha baadhi yao ni wana wa Israeli. Ndio maana unaona sehemu ambayo haijaendelea hapa Afrika ni Kigoma. Ndio maana unaona sehemu yenye makanisa mengi hapa, sehemu ambayo haijaendelea hapa Tanzania ni Kigoma. Sehemu ambayo ina makanisa mengi hapa Tanzania ni Mbeya, kwa sababu hawa ni wana wa Israeli, wanatafuta namna ya ku connect na Mungu wao. Yaani wana wa Israeli walitengenezwa namna ya kuabudu. Ndio maana unaona Watu wa Mbeya hawa wanataka sana kuabudu, japokuwa wanaabudu miungu mingine, kwa sababu yule Yesu yule sio Mungu wetu. Yule Yesu ni Mungu wa wakoloni, Jesus Christ. Mungu wetu anaitwa Yahawa Yahawashai, ambayo hiyo Yahawa inamaanisha aliyeko. Yahawashai inamaanisha anayeokoa, ndo yule mnayemuita Yesu Kristo, jina lake anaitwa Yahawashai. Unaona? Kwa hiyo huyo ndio Mungu wetu Yahawa wa Yahawashai, anatakiwa aonekane namna hii. Unaona, huyo ndio Yahawa wa Yahawashai. Unaona? Tukiacha na yule Mungu wa wakoloni ambaye ndio huyo hapa, taabudu nitakusomea. Huyu ndo wanamuita Jesus Christ. Huyu ukienda kwenye historia, huyu alikuwa ni mtoto wa Papa Alexander wa sita, anaitwa Caesar Borgia. Ndio unayemwabudu huyo, huyo sio Yesu. Kwa hiyo tuendelee na Kumbukumbu la Torati ya 28. Anakwambia wanao na binti zako litapewa taifa lingine. Kwa hiyo wanetu na binti zetu lilipewaje taifa jingine? Kupitia utumwa. Sio tu walipewa, waliuzwa kule. Naona walichukuliwa hapa likapewa taifa jingine ambalo hilo ni taifa la Esau Edom au wazungu. Kwa hiyo haya mambo yote yaliyotokea hayakutokea kwa bahati mbaya. Hii ilikuwa ni tunaita laana za sheria. Anakuambia macho yako yataangalia na kuzimia kwa kuwatamani mchana kutwa, wala hapata kuwa na kitu katika uwezo wa mkono wako. Kwa hiyo ukienda kipindi kile cha utumwa, wazungu walikuwa hawaji hapa Afrika kuchukua watu walioko na miaka 30 na kuendelea. Walikuwa wanachukua kuanzia watu wenye miaka 12 mpaka 28 hivi, vijana ambao wanaweza wakaenda kufanya kazi, kwa sababu wewe mtu mwenye miaka 30 umeshaanza kupata na magonjwa. Kwa hiyo wale wazee waliobaki hapa Afrika na wale watoto kabisa walikuwa hawana nguvu za kuwakomboa kutoka kwenye mikono ya adui zetu. Ndio maana Biblia inakwambia macho yako yataangalia na kuzimia kwa kuwatazama mchana kutwa, wala hapata kuwa na kitu katika uwezo wa mkono wako. Unaona? Hatukuwa na nguvu. Kwa hiyo hii yote hii sio swala la kihistoria, kwa sababu kuna watu wengine wanajifanya wao ni maprofesa. Ndio maana ukienda kusoma kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza nadhani ni 2 au 3, anakwambia kwamba hii elimu ilifichwa kwa wakuu wa dunia. Unaona, wakapewa watu wa kawaida. Ndio maana ukienda kwa hawa maprofesa wataanza kukupa historia, watakwambia kwamba kwa nini sisi hatukuweza kuwakomboa ndugu zetu walipochukuliwa kwenda utumwani. Wataanza kukwambia mambo ya teknolojia kwamba wale waliokuja kutuchukua kwenda utumwani, kwa mfano Wajerumani, ukiangalia Wajerumani, Waingereza, Wafaransa na watu wa Spain, kwamba wao walikuwa na teknolojia kubwa kuzidi sisi. Ndio maana sisi hatukuweza kuwakomboa ndugu zetu, kwa sababu sisi tulikuwa tunatumia mishale, wao walikuwa wanatumia bunduki. Kwa mfano ukienda kwenye ile vita ya Mkwawa na nani, Mkwawa na Wajerumani, ambao yule kamanda wa Kijerumani Lewis von Lewis anaitwa Steve von Lewis alichomwa mkuki wa kichwani, lakini hiyo vita Wahehe walishindwa kwa sababu Wajerumani walikuwa wanatumia bunduki, wao wanatumia mkuki. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni vita ambayo hii yote ilikuwa ni Mungu aliwapa teknolojia wazungu ili waje watutandike huko, watuchukue watupeleke utumwani, kwa sababu babu zetu au babu zako wewe walizikataa sheria. Babu zetu au babu zako wewe ambao ni wana wa Israeli kule nyuma, unaona walivyokuwa wanamtukana Musa, wanamwambia kwamba wewe sio kitu, wewe ni nani mpaka unaongea na Mungu kila siku? Na sisi tuna uwezo wa kuongea na Mungu. Huyo Mungu unayeongea naye, na sisi tuna uwezo wa kuongea naye. Wewe ni nani? Unaona? Wewe ni nani mpaka kila siku unakuja hapo unaondoka kama unavyotaka, unaenda mlimani unakaa siku 40 unaongea tu na Mungu wako. Kwa hiyo hiyo roho ya nini? Nasema hiyo roho ya ukaidi ndio imekuja kutufanya sisi tuishi haya maisha tunayoishi, imekuja kutufanya sisi tuwe ndio misali ya mataifa yote, imekuja kutufanya sisi tuwe maskini katika mataifa yote, imekuja kutufanya sisi tupeleke utumwani. Hilo ndio kubwa kuliko yote. Unaona, anakwambia matunda ya nchi yako na taabu yako yote vitaliwa, unaona, vitaliwa na taifa usiolijua, utaonewa tu. Kwa hiyo hili ukiongeaga na watu wengine wa Kristo huku ambao, kwa sababu Ukristo mimi nauita ile ni pombe, unamsomea mtu Kumbukumbu la Torati 28 lakini anakuambia hiyo ilikuwa inaongea mambo ya kiroho. Mambo ya kiroho gani? Biblia inakwambia kwamba mali zako zitaliwa na taifa usilolijua, binti zako watapewa taifa jingine na hutakuwa na uwezo wa kuwakomboa. Hiyo ilikuwa inaongelea mambo ya kiroho, inaongelea ni mambo physical. Kwa sababu kama wanasema kwamba hii ilikuwa inaongelea kiroho zaidi. Kiroho gani? Alafu tuseme ilikuwa inaongelea kiroho, kiroho gani ambao kwamba ng'ombe wako anachukuliwa na taifa jingine wewe huwezi kumkomboa? Kwa sababu ukienda kuangalia kwenye Ukristo kwamba kila mtu yuko sawa chini ya Mungu.
Mungu kwamba hana watu special ambao anawaangalia hapa duniani, kila mtu ukitubu tu unaokolewa. Lakini hapa Biblia inakuwa specific zaidi kwamba kuna taifa moja litakuja kuwavamia taifa jingine na litachukua ng'ombe, litachukua mali zenu, litachukua watoto wenu. Unaona? Litachukua kila kitu, na kwamba na nyinyi mtakuwa chini ya hilo taifa mpaka Yesu atakaporudi. Hizi ndio tunaita laana za sheria. Itaendelea, nakwambia Bwana atakupiga magoti ya miguu kwa jipu lililo zito usilopata kupozwa tokea wayo wa miguu wako na utosi wa kichwa chako. Unaona? 36 nakwambia Bwana atakupeleka wewe na mfalme wako utakayemweka juu yako kwa taifa usilolijua wewe wala baba zako. Wewe huko utatumikia miungu mingine ya miti na mawe. Miungu mingine ya miti na mawe. Unaona, Mungu wa miti. Mungu wa miti ndio huyu tunamuita Jesus Christ kwa sababu ya ule msalaba. Kwa hiyo ile ilikuwa inamaanisha Ukristo. Mawe ndio Uislamu, kwa sababu Waislamu wakienda kuhiji Maka waga wanazungukaga lile jiwe tunaliita Kaaba Stone. Kwa hiyo hii ilikuwa inamaanisha dini kubwa mbili ambazo zitakuwepo hapa duniani kabla Yesu Kristo hajarudi, ambao tunamuita Yahweh, hilo ndio jina lake la kweli. Unaona, dini kubwa mbili ambazo hizo dini ni dini za uongo, dini ambazo umepewa na wakoloni, dini ambazo umepewa na watu ambao wanakutawala, kwa sababu Waislamu nao wametutawala kama wazungu, na wazungu nao wametutawala. Kwa hiyo walikuwa katika ushirika wa kututawala. Haya mataifa yote yalikuwa katika ushirika wa kututawala. Ndio maana ukienda kwa kusoma Zaburi, Mfalme Daudi alikuwa anaimba kuhusiana na maadui wa Mungu, ambao maadui wa Mungu ni maadui wa taifa la Israeli. Na si hivyo tu, tutaenda kusoma kwenye Zaburi ya 83. Kwa sababu haya mambo ni mambo ambayo unatakiwa ufundishwe, kwa sababu Biblia, ukienda ukaiangalia Biblia kama Biblia, Biblia ni kitabu cha urithi wa wana wa Israeli. Biblia ni kitabu ambacho wana wa Israeli wamepewa. Biblia ni kitabu ambacho wana wa Israeli kinawapa mwongozo. Kwa hiyo ni urithi wa wana wa Israeli, na sisi ndio wazao wa wana wa Israeli, sio tu wazao wa wana wa Israeli, sisi ndio manabii ambao tumekuja tena kufundisha wana wa Israeli kuhusiana na nini? Kuhusiana na toba, kuwafundisha kuhusiana na urithi wao, kwa sababu ukienda kusoma kwenye historia ya Afrika inaanza kwenye utumwa. Ina maana sisi huko nyuma hatukuwa na historia. Wazungu wanakuambia kwamba sisi tulikuwa ni manyani tunaruka kwenye miti. Sisi tulikuwa ni wana wa Israeli tunatokea mashariki. Tumenyang'anywa kila kitu kule, tukaanza kuanza upya huku. Ndio maana sisi tulionekana hatujaendelea kuliko mataifa mengine yote, kwa sababu tulikuwa tunakimbia kule tulipokuwa kule mashariki ya kati, tukakimbilia Afrika, tukaanza upya hapa. Wazungu hawakuona hiyo inatosha, wakatufuata huko Afrika, wakatuchukua, wakatupeleka utumwani. Ndio maana ya laana za sheria. Ndio maana ilitakiwa mtu katika taifa la Israeli afe ili kuwakomboa ndugu zake. Kwa sababu Mkristo ukimuuliza vizuri kabisa kwa nini Yesu alikufa kutukomboa kutoka katika dhambi, dhambi gani? Kwa sababu ili upate dhambi lazima uwepo na sheria. Sheria sawa sawa na dhambi, na maana ya dhambi ni kukiuka sheria kulingana na kitabu cha Yohana. Yohana anakuambia dhambi ni kukiuka sheria. Kwa hiyo mtu ambaye anaweza kutenda dhambi ni mwana wa Israeli. Ndio maana sisi ndio tumeadhibiwa, mataifa mengine hayajaadhibiwa, wazungu hawajaadhibiwa. Wazungu hawajaenda utumwani na mataifa mengine yote hayajaenda utumwani. Sisi ndio tumeadhibiwa kwa sababu sisi ndio tunaweza kutenda sheria, tunaweza kutenda dhambi. Unaona? Kwa hiyo hizi zinaitwa laana za sheria kama ulikuwa hujui. Unaona, tunasema matunda ya nchi yako na taabu yako yote vitaliwa na taifa usilolijua. Utaonewa tu na kupondwa chini daima, hata uwe mwenye wazimu kwa ya mwayo na macho yako utakayoyaona. Unaona? Kwamba nakwambia kwamba utapondwa pondwa mpaka unaona? Kwa hiyo utaponda ponda yani mpaka unapata wazimu, ndio kinachotokea. Yaani jinsi wazungu walipotuponda ponda, wanachukua mali zetu. Maprofesa huko vyuoni wanajiuliza kwamba shida ni nini hapa? Unaona shida ni nini inayotufanya mpaka sisi tunapondwa namna hii, au tunawatumikia maadui zetu pasipokuwa na uafadhali. Unaona, tunajitahidi kutuma watoto wetu wakasome huko vyuo vya Ulaya. Unaweza kusema labda sisi hatuna elimu. Sisi tumeanza kutuma wasomi, kwa mfano Wahaya wameanza kwenda kusoma Ulaya toka kipindi hatujapata uhuru. Waafrika Magharibi, watu kwa mfano Nigeria, Nigeria ina maprofesa wengi sana. Yaani ukienda kwenye vyuo vya Ulaya kama Yale, kama Harvard, kuna maprofesa wengi wanatoka Nigeria na Ghana. Lakini tu bado sisi tuko nyuma yao. Watu hata hapa Tanzania watu wanaenda kusoma India huko toka kipindi cha Nyerere. Lakini bado tu. Kwa nini? Kwa sababu tunaishi kwenye laana za sheria. Tumesomesha watu ili waje waendeleze madini hapa, lakini wapi? Mzungu bado anakuja anachukua tu yale madini, kwa sababu hii dunia ilipewa kwa wazungu. Baada ya wana wa Israeli kuwa wameanguka, dunia yote ikapewa kwa wazungu. Unaona, wakapewa waitawale. Unaona, kwa hiyo tunaendelea. Anakwambia nawe utakuwa ushangao na misali ya dharau. Utakuwa ushangao na misali ya dharau. Ndio maana zamani, sasa hivi afadhali. Zamani ulikuwa ukienda Ulaya, wazungu wanakushika, wanakusugua ngozi, wanakushangaa, wanakutupia maganda ya nani, ya ndizi. Ndio hiyo kwamba utakuwa ushangao na misali. Unaona? Kwa hiyo wazungu wanashangaa nani huyu? Na misali inamaanisha kwamba unapewa badala ya jina lako unakuwa unaitwa jina jingine. Unakatiwa, au pale wanakuambia unakatiwa jina. Ukienda kule Upaleni, sababu mimi mama yangu ni Mpale, ukienda kule Upaleni alafu ukawa mvivu, kila kazi wewe huwezi, kila kazi wewe huwezi, wanakukatia jina. Wanakukatia jina la utani, wanakuwa hawakuiti jina lako. Hiyo ndio misali. Na kwa hiyo na sisi katika mataifa yote, kila taifa linatuita jina, mara maniga, mara manyani, mara masokwe, mara mbega, yani kila kitu, yani kila jina hapa duniani. Na wale Wahindi wekundu nao wanaitwa wetback speak. Unaona? Savage, unajua maana ya savage, yani ni mtu ambaye hana ustaarabu hata kidogo. Hayo yote ni majina yetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu tulimkataa Mungu wetu. Tukasema kwamba wewe Mungu Bwana wewe. Unaona? Wewe Mungu Bwana wewe, si hatukuhitaji. Kwa hiyo ndio ngoja tukasome kwenye kitabu cha Amos. Akasema kwamba wazee wetu au babu zetu walisema, wewe Mungu wewe sisi Mungu wewe utuache kama tulivyo kwanza. Hata huko Misri haukututoa wewe, tulikuja kwa nguvu zetu. Unaona? Kwa hiyo hii ni Amos 3:1 inasema, lisikieni neno hili alilosema Bwana juu yenu enyi wana wa Israeli, juu ya jamaa yote niliyowapandisha kutoka nchi ya Misri, nikisema ni nyinyi tu niliyowajua katika jamaa zote zilizopo duniani. Kwa hiyo hapa duniani watu ambao wanawajua Mungu ni wana wa Israeli tu, watu wengine wote hawana umuhimu. Ni sawa na mwalimu aje darasani aseme mimi naye kujua, anawachagua watu watatu ambao wanafaulu, wale top 5, wanasema mimi nawajua tu nyinyi, wengine siwajui. Haimaanishi kwamba wengine wote hawajui, inamaanisha kwamba nyinyi ndio mna umuhimu. Ndio kwa maana nyingine inamaanisha kwamba walio na umuhimu kwa Mungu ni wana wa Israeli tu. Anakwambia na nyinyi tu niliyowajua katika jamaa zote zilizo duniani. Kama nilivyokutolea mfano, mwalimu anaweza akaja darasani akasimama pale akasema mimi namjua tu Daniel Juma, sababu kila nikitoa testi huyu tu ndo anavuka 50. Haimaanishi kwamba kama kuna mtu mwingine anaitwa labda George hamjui. Inamaanisha kwamba yeye humo darasa zima yeye aliye wa muhimu kwake ni huyo Daniel Juma. Na hiyo inamaanisha katika jamaa zote za hapa duniani wa muhimu ni wana wa Israeli tu ambao Mungu anawaangalia. Ndio maana wakitenda dhambi wao wanatandikwa kisawasawa. Ukienda kwa mataifa mengine haya kama unaona mataifa mengine hawa kama Wahindi wao wamekuwa wakiabudu miungu mingine toka miaka na miaka, lakini hujawaona wakienda utumwani. Walitawaliwa kidogo tu na wazungu, lakini baadaye wakapata uhuru. Na sasa hivi ukienda Wahindi wapo kwenye kumi bora za mataifa bora hapa duniani, na wanakuja juu kama China. Kwa hiyo China na Wahindi wanakimbizana, na Wachina nao walitawaliwa, lakini sasa hivi wanakuja juu, wanataka kuwazidi hadi Marekani. Na ukienda Wachina wanaongoza kwa kuabudu miungu mingine, wanaongoza kwa kuvunja sheria za Mungu, wanakula kila kitu kinachoonekana kwao, wanavunja, na tunaita ile dietary law. Lakini hakuna Mungu hajawahi kuadhibu. Naona Mungu hajawahi kuwatandika. Kwa hiyo sisi Mungu na sisi na Mungu, kwa sababu sisi ndio wa muhimu kwa Mungu. Ndio maana Biblia inakwambia wewe ukiwasha taa afu ukaiweka chini ya kitu, unategemea nini? Kwa hiyo ile taa pale ilikuwa inaongelea wana wa Israeli. Unaona? Kwa hiyo ngoja tuende kwenye Biblia ya Kiingereza kwamba ukiwasha taa ukaiweka chini ya busheli, Twende kwenye kitabu cha Rukwa 11, Rukwa 11:33 anakuambia hakuna mtu awashaye taa na kuiweka mahali palipostirika au chini ya pishi, bali huiweka juu ya kiango, ili waingiao wapate kuona mwanga. Na ukienda kusoma Biblia inakwambia Mungu aliwaweka wana wa Israeli kuwa mwangaza kwa mataifa, ili mataifa wakajifunze kutoka kwao. Lakini kilichotokea wana wa Israeli wao wakawa ni waovu kuliko hata mataifa. Biblia inakwambia hivyo. Kwa hiyo Mungu akasema, nyinyi sasa nyinyi si ni taa, nimewaweka kuwa taa, lakini taa yenu mnaiweka chini ya pishi. Kwa hiyo akatutandika na utumwa, akatutandika na laana za sheria, akatutandika na kila kitu kilichopo hapa chini ya jua. Kila laana ambayo wewe unaijua kule utumwani. Utumwa haukuishia utumwa tu. Darasani wanakufundisha sijui watu watumwa walichukuliwa watumwa wakaenda kulima kwenye mashamba. Unapochukuliwa kwenda utumwani unalima kwenye shamba, yule anayekusimamia ulioenda kuuza, kwa sababu kuna wale wanaokukamata huku wanaenda kukuuza kwa mzungu. Kuna yule mzungu anayekusafirisha kutoka Afrika kwenda Ulaya. Unapofika kule tena unauzwa. Kwa hiyo unakuwa unauzwa kama mara ngapi? Unauzwa kama mara mbili hivi. Unauzwa kutoka kwa yule aliyekukamata, wale wa Afrika ambao ni watoto wa Hamu na Waarabu walikuwa wanakamata kabisa. Wakisha kukamata wanakuuza kwa mzungu. Yule mzungu anakusafirisha kwa boti yake, anaenda kukuuza kule kwa wazungu wanaomiliki mashamba. Kwa hiyo unauzwa mara hizi mara mbili. Sasa yule mzungu anayemiliki shamba yule anakuwa kama mfalme wako, anaweka sheria. Ikiwa ni muda wa kazi ukachelewa, watu wengine walikuwa wananyongwa, wananing'iniza. Kwa Kiingereza hiyo tunaita lynching. Au unashangaa wanakufunga mbele ya mke wako, wanamla mke wako, au wanambaka mke wako, au unakuwa umeangalia, au wanakukata mikono. Kama mfano walivyokuwa wanawafanyia Wakongo. Kule Kongo kulikuwa kuna kilimo cha laba, tunaita laba. Sasa hiyo laba, unaona? Hiyo laba ilikuwa unatakiwa kama vile tulivyokuwa tunafanya kazi Misri, ulikuwa unatakiwa ufikishe kiwango fulani cha matofali wakati tunajenga yale mapiramidi kule Misri. Ulikuwa unatakiwa ufikishe kiwango fulani cha matofali, usipokifikisha kile unatandikwa viboko, mijeledi. Biblia inakwambia aliinuka mfalme ambaye alikuwa hamjui Yusufu. Kwa hiyo hata ile ugumu wa kazi wa wana wa Israeli wakaongezewa, wanakuwa hawakupi nyasi, hawakupi udongo, lakini unatakiwa ufikishe kile kiwango cha matofali. Ndicho kilichotokea na wazungu walipokuja kuwachukua wana wa Israeli hiki kipindi. Ndio maana Marekani inaitwa Misri ya kiroho. Nimeshafanya masomo mengi sana kuhusiana na hiyo Misri ya kiroho. Kwa sababu yale mambo yalikuwa zile adhabu ambazo tulikuwa tunapitia Misri na huku zilikuwa zinatokea, kufanyia kazi, kuwajengea mji wao. Kwa mfano ile Marekani yote ile imejengwa na watumwa. Ile Marekani yote unayoiona pale imejengwa na watumwa. Lakini kilichotokea kwa watumwa ni nini? Watumwa wakatupiliwa mbali. Unaona, watumwa wakaishi wakapelekwa kwenye mageto huko. Na kwa nyie mnaosema njoo geto, geto inamaanisha sehemu ambayo wanaishi watumwa. Ndio maana ya geto. Kwa hiyo tunaenda tunarudi kwenye Amosi, anakwambia ni nyinyi tu niliowajua katika jamaa zote zilizopo duniani, kwa sababu hiyo nitawapatiliza nyinyi maovu yenu yote. Je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Je, simba ataunguruma mwituni asipokuwa na mawindo? Mwana simba atalia pangoni mwake ikiwa hakupata kitu. Kwa hiyo hapo anaelezea. Unaona? Unaona? Hapo yuko anaelezea. Unaona? Anaelezea jinsi wana wa Israeli alivyowatoa Misri alafu. Kwa hiyo hii ni Amos, turuke Amos 4. Amos 4:10 anakuambia nimewapelekea tauni kama tauni ya Misri, vijana wenu nimewaua kwa upanga. Ndio kinachotokea sasa hivi, na unapoongelea upanga ni kitu chochote kinachoweza kuangamiza. Kwa hiyo ile inasimama baada ya uangamifu, kwamba nimewapelekea uangamifu. Ndio maana unakuja kuona kwamba wazungu wametengeneza ukimwi wakaurusha huku, wazungu wametengeneza corona wakarusha huku kwenye sehemu yote wanaoishi wana wa Israeli. Wazungu wametengeneza nini tunaita hii smallpox wakairusha huku, magonjwa mengine mengi. Na sababu nyingine wazungu wanatengeneza magonjwa ili wapate kuuza dawa, kwa sababu hii inaita hizi haya makampuni ya kutengeneza dawa ndo makampuni matajiri kuliko makampuni yote duniani, kwa sababu wewe ukiugua lazima ununue dawa. Na ndio maana hata hao wanaouza dawa za mitishamba kama kina Dr. Mwaka ni matajiri sana.
Sababu wewe ukiwa una tatizo hata uambiwe hii kopo la dawa hili nauza 100,000, lazima ununue. Tuseme labda wewe una tatizo la nguvu za kiume afu nyumbani kwako una bonge la mwanamke. Unaona, una tatizo la nguvu za kiume afu una bonge la mwanamke. Unaona? Alafu ukaenda ukakuta kachupa tu kadogo. Na wala hata hujawahi kusikia kinamponya mtu yoyote. Ile tu imani kwamba yule mtu anauza kile kichupa kidogo, lazima ukakinunue. Unanunua kile kichupa kidogo kwa 100,000. Mtu tu kakusanya mimea miwili mitatu, haijalishi inaponya haiponyi, tu ile imani. Kwa sababu hao wengi wa mitishamba hao wanajua kinachokuponya mara nyingi ni imani. Wewe ukiwa na imani, mimi sipati pressure. Imani tu. Kuna watu hata hawamjui Mungu Yahaba Hashem Yahushai, lakini wana imani. Kama kuna jamaa mmoja mzungu anaitwa David Icke. Yule David Icke yeye alikuwa anaumwa hii ugonjwa wa magoti, kwa Kiingereza tunauita gout, ambao huo ugonjwa ndugu yangu huo kupona ni ngumu sana. Unakula magoti, hizi joint hizi zinaliwa. Kwa sababu joint ni kama vile kwenye gari spring inalainisha unapokuwa unatembea kwenye mabonde. Sasa joint zinaliwa, unafika sehemu unakuwa unatembelea wheelchair. Ameenda kwa madaktari akamwambia, wewe bwana, wewe anza tu kuandaa kaburi, sababu ile inakula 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 mpaka baadaye unakuja unakufa usipoangalia, au unakuwa kilema kabisa. Akasema kama wazungu wanakuambia fuck that man, fuck that. Mimi nakuwa na imani. Na yule jamaa haamini katika Mungu, yule ni atheist. Kuna watu wanaitwa ma-atheist, hawaamini katika Mungu. Akasema fuck that man, mimi nitapona. Na fuck that man, mimi nitapona. Unaona, mimi nitapona. Fuck that. Huh? Fuck that shit man. Unaona, fuck that shit. Mimi nitapona. Unaona, mimi nitapona mzee. Na kweli sasa hivi David Icke ni sio tu amepona, ni jamaa ambaye lina nguvu, yaani lina miaka zaidi ya 50 lile, lakini lina nguvu kuliko kijana mwenye miaka 20, linatembea strong, very strong. Ile ni imani tu mtu anayo. Unaona? Sasa si zaidi kwa nyinyi mlio na jina la Yahweh Hashem Yahushai, kwa sababu Biblia inakwambia yoyote yule atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Utaokolewa katika magonjwa, utaokolewa katika laana za sheria, kwa sababu hakuna kitu kinachotisha kama laana za sheria. Magonjwa kama kisukari, magonjwa mengine mbalimbali, magonjwa pressure, magonjwa kifua kikuu, ukimwi. Kwa sababu wewe huwezi, yani kwamba wanakuambia kwamba tumia kondomu ili uwe kwamba wanakuambia kuwa na mpenzi mmoja. Kwanza wanakuambia kwamba kuwa na mpenzi mmoja. Alafu wanakuambia ukiwa na mpenzi mmoja kuwa mwaminifu. Na unajua swala la mahusiano linahusisha watu wawili. Unaweza kuwa mwaminifu wewe, lakini mwenzako si mwaminifu. Kwa sababu huwezi ukamfunga kamba. Anaweza akasema mimi naenda sokoni, kumbe akafika. Na najua swala la kufanya mapenzi si swala la gumu sana. Mke wako anaweza saa moja moja anakuambia naenda sokoni, akazunguka nyuma ya nyumba chap chap akamaliza. Unaweza kuwa mwaminifu wewe, yeye hamna, na unaweza usijue. Anakuambia kwamba kuwa na mpenzi mmoja afu kuwa mwaminifu kwenye nani. Ukiona vipi tumia kinga. Unatumia kinga wewe, mwenzako hatumii kinga. Kwa hiyo mwanangu, huwezi ukakimbia kutoka kwenye laana za sheria. Laana za sheria hazikimbiliki. Unaona? Laana za sheria hazikimbiliki wewe hata uende wapi ndugu yangu. Unaona? Laana za sheria hazikimbiliki wewe hata uende wapi. Utakamatwa tu. Yaani kwamba atakutia mbavuni. Yahaba Hashem Yahushai atakutia mbavuni. Unaona? It's a very, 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 very fearful thing to fall under the hand of Yahaba Hashem Yahushai. Unaambiwa kwamba ni kitu kibaya sana kuangukia katika mikono ya Yahaba Hashem Yahushai ambaye ni Mungu wa Israeli, au tunamuita the King of Terror, Mungu wa Mungu anayeleta hofu, Mungu anayeleta ugaidi. Ndio maana ya Terror, Mungu wa ugaidi. Huu ugaidi unaoona, ndio maana watu wazungu wanaogopa sana ugaidi, sababu mnaweza kama mmekaa tu mnapiga story, unashangaa mtu kajilipua. Kwa hiyo ile hofu kwamba mimi ndo Mungu huyo, ile hofu kwamba wewe uko zako tu unatembea, shangaa ukimwi hapa, shangaa pressure hii hapa. Unaona? Lakini ukiwa na imani katika Yahaba Hashem, kwa sababu yeye ndio maana unaambiwa wewe muamini Mungu, kwa sababu mambo yote, uovu wote hapa duniani unaletwa na Mungu. Unaona? Ndio maana pale kwenye Amos nilikuwa nakwambia, je, simba ataunguruma pasipokuwa na amemuona swala? Simba ataunguruma asipokuwa kwenye eneo lake. Kwa hiyo Mungu, hii dunia yote ni dunia ya Mungu. Unaona? Turudi kwenye Amos 3. Anakwambiaje?
Nakwambia na je, simba ataunguruma mwituni asipokuwa na mawindo? Hapo ina huyo simba anaongelea hapo ni Yahawashai au mnamuita Yesu bila kufahamu. Unaona? Yeye ndio, yani kwamba hii dunia ndio uwanja wake, kila kitu kinaletwa na yeye. Unaona? Kwa hiyo kuna watu wengine wanasema wewe unasemaje Mungu analeta magonjwa tena? Ngoja nikuthibitishie chap chap. Sababu Biblia inakwambia thibitisha kila kitu unachoongea. Hii ni Isaya 45:7 anakwambia mimi naiumba nuru na kulihuruku giza, mimi nafanya suluhu na kuhuruku ubaya, mimi ni Bwana ninayatenda haya yote. Kwamba Mungu alihuruku giza, alihuruku nuru, Mungu analeta ubaya. Na ubaya ni nini? Ukimwi. Ukipata ukimwi huo ni ubaya. Enda huko kamatwa kachomwa jicho likatoboka, huyo ni Mungu. Ukimwogopa yeye anayeleta ubaya, kwa sababu kuna watu wanakuambia huyo ni shetani. Shetani anatumiwa na Mungu kuleta ubaya. Na kuna watu wanakuambia kwamba shetani alipigana na Mungu. Shetani hakupigana na Mungu. Yule shetani anayeongelewa pale alipigana na Mikaeli. Hiyo vita bado haijatokea. Hiyo vita itatokea pale Yesu atakapokuja na Mikaeli. Walioko madarakani sasa hivi watajaribu kupigana naye, kwa sababu sasa hivi huko duniani wanakuambia kuna kitu kinaitwa alien. Ndio kitu ambacho kinaendelea sana sasa hivi. Wanakuambia sijui alien na nini na nini wazungu. Na sasa hivi kwamba Pentagon wamekwambia Pentagon wanakwambia kwamba hii mwezi wa 6 wataenda kutoa mafaili yote ya alien. Sijui walikutana nao wapi, yani mafaili yote yanatolewa. Sijui walikutana wapi wapi na alien, wanatoa mafaili yote, na hiyo itakuwa ni kitu official. Wazungu wanakuambia itakuwa ni unclassified. Sasa hivi ni classified, kwamba sasa hivi sio official, watu tu wanaongeongea mtandaoni kuna alien, kuna alien, lakini Pentagon sasa watafanya, kwa sababu Pentagon ndo wanao, yani kwamba Pentagon na NASA ndio wanaosimamia ulinzi wa dunia kwa sasa hivi kibinadamu. Kwa hiyo wao wakisema alien wapo, wewe huwezi kukataa. Na kwenye dini ya Ukristo hiyo kitu hawajaiongelea. Kwa sababu unaposema kuna alien inamaanisha kwamba Mungu, Biblia ni kitu cha uongo. Lakini sisi hapa kupitia roho ya Yahweh Hashem ya Washai tupo kuambia wale sio alien, wale ni malaika. Kwa hiyo Esau, ndio maana nakwambia kwamba shetani ni baba wa uongo. Yule shetani anayeongelewa pale ni wazungu. Kwa sababu shetani kama shetani yeye haji kudanganya hapa duniani. Unasikia? Unaambiwa kwamba shetani yeye haji kama yeye kudanganya mtu na kudanganya yeye bwana yeye. Wanaodanganya hapa duniani ni wazungu. Kwa sababu kila uongo unaoendelea hapa duniani ni wazungu wamefanya. Sio kuna maalien, sio kuna magiant yaliingiliana na wanawake kwa hii kitu ambacho hakipo. Hakuna magiant ambayo yaliingiliana na wanawake yakazaliwa magiant. Hakuna malaika ambao walifanya mapenzi na wanawake yakazaliwa magiant. Hamna. Kama hilo swala ilifanyika lingekuwa linaendelea mpaka leo, kwamba wale malaika walioasi mbinguni wakaja kuingiliana na wanawake, mbona sasa hivi hawaingiliani? Ni sawa na Esau anapokuambia kwamba sisi tulitokea kwa manyani. Mbona manyani sasa hivi hayabadiliki yakawa watu? Kwa nini iliishia kule? Kwa nini sasa hivi wanakuambia sijui hiyo ni evolution? Kwa sababu kwa nini wewe sasa hivi evolution uioni? Wanakuambia sasa hivi evolution inatokea baada ya miaka mamilioni. Sasa na sisi tunaishi kwenye dunia ambayo ilianza kubadilika toka miaka milioni iliyopita. Inatakiwa kile kitu kingeanza kuendelea. Yaani swala ni kwamba wanakuambia kwamba ni evolution ambayo inatokea kwa muda mrefu sana, miaka mamilioni. Sisi tunaoishi sasa hivi hapa ni matokeo ya dunia ya hayo mamilioni wanayoongelea, hiyo miaka mamilioni wanayoongelea. Kwa nini sasa hivi haiendelei? Kwa sababu mimi sasa hivi ningetakiwa niwe ni zao la hiyo miaka mamilioni iliyopita, nilibadilika kutoka kwa nyani. Kwa nini sasa hiyo process haiendelei? Kwa sababu sisi tunaishi hiyo miaka mamilioni kutoka haya mabadiliko yaanze. Tungetakiwa tuendelee kubadilika. Kwa nini sasa tumefika hapa tumetulia? Kwa sababu hicho kitu wanachokuona ni mapandikizo. Kwa hiyo shetani ili adanganye anahitaji mtu. Na ndio maana hapo sasa unakuja kwenye uzao wa waovu. Ukienda kwenye Zaburi ya 58 nakwambia waovu wametengwa kutoka tumboni mwa mama yao, ndio watoto wa Esau au wazungu. Yaani yeye mzungu kazi yake ni kuongea uongo tu. Ndio maana ukienda kwenye utumwa kuna ile wanaita bogus treaty, mikataba ya ulaghai, kwa sababu ile ndio lilaghai lenyewe sasa, ndio toto la shetani. Tunaita the physical counterpart of the spiritual demon Satan hapa duniani, ambao ni watoto wa Esau. Ndio maana hata Esau mwenyewe alikuwa ni muongo sana. Unaona? Ndio maana Mungu alimkataa Esau akamchagua Yakobo, kwa sababu Esau yeye ndio uzao tunaita uzao wa nani? Uzao wa waovu, ambao hao ndio walikuwa kabla ya mafuriko walikuwa watoto wa Kaini, watoto wa Kaini na watoto waliotoka kwa Abeli alipokufa akaja Sethi.
Watoto wa Sesi. Kwa hiyo ule ulikuwa ni uzao wa Mungu na uzao wa waovu na wana wa wanadamu. Kwa hiyo wale wana wa Mungu ambao waliingiana na wana wa wanadamu walikuwa ni watoto wa Adamu, kwa sababu watoto wa Adamu zamani walikuwa wanaitwa wana wa Mungu, ni sawa na wana wa Israeli. Kwa hiyo watoto wa Adamu walikuja tena kama wana wa Israeli, hiyo inaitwa reincarnation. Watoto wa Kaini ambao ni watoto wa ovu walikuja kama watoto wa Esau. Kwa hiyo Kaini ni Esau na Thesi au tunasema Abeli ni Yakobo. Kwa hiyo wakarudi tena, si unaelewa? Ndio maana wazungu wameenda kwenye pande kune za dunia wakimdanganya kila mtu. Ndio maana sasa hivi kila mtu hapa duniani ni shoga. Waarabu kule nao wanang'ang'ana ni mashoga. Ukienda sasa hivi mpaka kule nani, mpaka kule wapi tunaita Dubai, Dubai nako wanataka kuanzisha manani. Unaona? Dubai nako sasa hivi wanataka kuanzisha makasino. Unaona? Kwamba huko Dubai napo wanawake wanapigania haki. Unaenda kwa Waarabu huko Irani wanawake wanapigania haki, au unakuta wanawake wamepanda juu ya nguzo wanatikisa matako Uarabuni huko kwa Wasuni, Wasarisuni kule. Unaona? Kwa nini? Kwa sababu wanawaona Marekani wanavyofanya na wao wanataka kuwa Marekani. Ndio baba la uongo hilo. Biblia inakwambia kwamba hili limeenda katika pande kune za nne dunia kuwadanganya watu, na hatimaye itawaleta kwenye vita ya tatu ya dunia. Unaona? Au litawaleta kwenye hapo Mashariki ya Kati. Unaona? Kwa hiyo tunaendelea. Kwa hiyo ndio hivyo sasa, muogope Mungu ili upate kuishi. Tunarudi kwenye Kumbukumbu la Torati ya 28. Kumbukumbu la Torati ya 28. Kumbukumbu la Torati ya 28, niendelee. Ngoja niendelee. Kumbukumbu la Torati ya 28. Anakwambia 28:39, anakwambia utapanda mizabibu na kuitengeneza, wala hutakunywa katika divai yake. Watumwa walivyochukuliwa kutoka hapo wakaenda kulima mashamba ya wale waliochukua kwenda utumwani, lakini mwisho wa siku ile mali wakaishia kuiona. Na wazungu sasa hivi ni matajiri kwa sababu walifaidi kutoka katika utumwa, kutoka katika migongo ya watumwa. Yale mashamba makubwa, yale mashamba baadaye sasa hivi ni makampuni. Sasa hivi huoni mashamba Marekani kuna makampuni. Zile hela zilizotoka kwenye mashamba ikabadilika tu yakawa makampuni, ndio maana tunaita corporation. Hata mashamba nayo ni makampuni. Sema tu sasa hivi biashara inafanyika kinamna nyingine kwa sababu tunaishi kwenye dunia ya kidigitali zaidi, lakini mambo ni yale yale. Kwa hiyo tunaendelea, Biblia anakwambia utakuwa na mizeituni katika mipaka yako yote, usijipake mafuta yake, kwa kuwa mizeituni wako utapukutika. Utazaa wana na binti, lakini hawatakuwa wako wewe, kwa sababu watakwenda utumwani. Sasa hiyo ilikuwa inaongelea utumwa wa kiroho kama watu wanavyosema, utazaa wana na binti zako, lakini watakwenda utumwani. Kwa hiyo inaongelea kiroho. Hiyo ilikuwa inaongelea kwamba wewe utazaa watoto, kuna mtu atakuja wachukue awapeleke wakalime kwenye mashamba ya mizabibu huko, kwenye mashamba ya miwa, kwenye mashamba ya katani, lakini wewe hautakula matunda yake, hautawafaidi. Ndio inamaanisha hivyo. Anakwambia miti yako yote na mazao ya nchi yako nzige watakuwa nayo, mgeni aliye kati yako atazidi kupaa juu, nawe utazidi kushuka chini. Ndio hapo sasa akija Muhindi hapo, unaweza ukashangaa Muhindi amekuja kutoka Uhindini huko, hana mali yoyote, amekuja na viraka, lakini baada ya miaka 4 unashangaa Hindi hilo lina tamalaki hapa Mbeya. Unaweza ukashangaa amekuja Mwarabu hapa. Kama kuna Mwarabu mmoja nilimuona hapa Mbeya. Ile Mwarabu alikuwa hana hata hela ya nauli. Alichokifanya akaenda machimboni kule, Alipotoka machimboni akaja kama na milioni 5. Yule Mwarabu nilimsikia kutoka kwa rafiki yangu, sio kama nilikuwa naongea naye, lakini ni mtu ambaye anafahamika hapa Mbeya. Unaona? Ile milioni 5 akaiendeleza ikawa sasa hivi ni anamiliki magari. Ndio hiyo inakwambia kwamba mgeni atakuja atakaa katikati yako, lakini atazidi kupaa juu, utashuka chini. Sasa Mwarabu sasa anamwajiri na Mnyakyusa mwenye mashamba mamilioni. Mwarabu amekuja hana kitu hapa Mbeya, sisi tuna mashamba hapa Mbeya. Mnyakyusa mwenye mashamba huko Kyela anakuja kuajiriwa na Mwarabu awe conductor kwenye magari yake. Yule Mwarabu ambaye alikuja hana kitu hapa Mbeya. Kwa hiyo hizo ndio zinaitwa laana za sheria. Anakwambia 48 itashuka. Kwa hiyo utawatumikia adui zako atakaowaleta Bwana juu yako kwa njaa, kwa kiu na kwa uchi na kwa uhitaji wa vitu vyote, naye utavikwa kongo la chuma shingoni. Yale makongo ya chuma walikuwa wanavikwa watumwa hivi, wanafungwa na mwingine. Kwa hiyo hapa ilikuwa inaongelea specific watu fulani. Ndio maana nikaanza kwa kukuambia wale walioko Israeli pale si wana wa Israeli, kwa sababu Biblia inaongelea specifically watu fulani. Ndio maana ukaambiwa hizi laana za sheria zitaweza kuwatambulisha kuwa nyinyi ni wakina nani. Kwa hiyo hiyo inamaanisha itafika sehemu sisi itafika sehemu mpaka yani maisha yatakuwa magumu, tutakuwa tunakimbia huku na huku, tutapoteza zile rekodi kwamba sisi ni wana wa Israeli, kwa sababu tulipokimbia kutoka pale Israeli tulikuwa hatukukimbia kama wafalme. Tulikimbia pale Israeli, babu zetu walikimbia ili kuokoa maisha yao kutoka katika mikono ya Warumi. Kwa hiyo hatukubeba rekodi zozote. Kwa hiyo tulipokuja kuishi hapa Afrika tukaendelea, vizazi vilivyokuwa vinazaliwa na vizazi na vizazi, tukaanza kuabudu miungu mingine, miungu, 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 kwa sababu tulichobakiza ni babu anakusimulia kwamba sisi ndio wana wa Israeli. Sasa ikafika sehemu ikawa sawa wana wa Israeli ni sawa na wewe unaambiwa umehamia kutoka umetoka huko kwa Wasukuma ukaja kuishi Mbeya. Vizazi na vizazi na vizazi mpaka kizazi cha saba huko sasa inakuwa haina maana tena kuanza kuambiana kwamba sisi tumetoka Usukumani, kwa sababu huku tushajijenga, tuna mashamba, tuna kila kitu. Tabaki tu nyinyi. Ndio kilichobaki. Babu zetu walipokimbia kutoka hapa Afrika wakaziacha zile rekodi kule Israeli, zile rekodi zikawa miliki ya wazungu. Unaona? Kwa hiyo babu zetu wakawa wanaambia asi, ikawa sasa ni kile kizazi kizazi cha kizazi cha kizazi, miaka 2000 baadaye wakawa tumeshasahau. Kwa hiyo tuliendelea na hapo Afrika napo tuliendelea kukutana na maadui wa Waarabu. Waliendelea kutusumbua na Waafrika tuliowakuta hapo. Kwa hiyo tukawa tuna vita vita kila sehemu. Baadaye tukafika sehemu sasa ikawa ni swala la kuishi, sio swala la tena sisi ni wana wa Israeli. Sasa vizazi vilivyokuja mpaka leo vikawa vimesahau. Ndio maana Mungu akawa anakuambia kwamba hizi laana zitakutambulisha wewe, kwa sababu itafika sehemu sisi tutasahau. Kwa hiyo imefika sehemu sasa Mungu anatuamsha tena. Wewe ukienda kusoma kitabu cha Ezekieli 37 anakuambia kwamba tutakuwa kama bonde la mifupa mikavu. Kuna huko, hata huko kwa Wakristo wanaimbaga sana bonde la mifupa mikavu, lakini hawaelewi hata ile bonde la mifupa mikavu linamaanisha nini. Unaona? Ile bonde la mifupa mikavu inamaanisha ni taifa lote la Israeli. Tena imeelezea pale kwenye Ezekieli kabisa, nashangaa huwa hawasomi. Kwa nini? Kwa sababu ya hizi laana za sheria. Itafika sehemu tutakuwa kama bonde la mifupa mikavu, ikimaanisha kwamba tutakuwa hatujielewi sisi ni kina nani. Lakini Mungu anakuambia akapulizia pumzi kwenye lile bonde la mifupa mikavu. Kwa nini Mungu alipulizia pumzi katika bonde la mikavu? Kwa sababu kuna mtu alikufa ili wewe uweze kupata utaifa wako. Ndio maana Wakristo wengi hawaelewagi kwa nini Yesu, yani kwamba unaona hawapati kama kuna sasa hivi kuna meme moja nimeiona inazunguka mitaani, kwa nini Mungu alimtoa mwanawe wa pekee? Kwa sababu yani kwamba watu wanafika sehemu wanasema kwamba mbona kama haina maana fulani hivi. Lakini ukifundishwa Biblia namna sahihi unaelewa kwa nini ilitakiwa nani kwamba Mungu amtoe mwanawe wa pekee. Kwa sababu sisi tulikuwa tumeshaenda mbali sana na wokovu wa Mungu. Kwa ilikuwa imefika sehemu imefika tumeshindikana, inatakiwa mpaka mtu atolewe sadaka. Kwa sababu pointi nyingine ni kwamba lile agano la kwanza ambalo tulilivunja tulilipokea kwa njia ya damu. Kwa hiyo ilitakiwa damu imwangike ili sisi tuweze kurudi tena kwenye agano. Kwa hiyo na agano jipya ambalo kanisani wanakuambia ni agano ambalo lilivunjika zamani, Mungu akalirudisha upya. Sasa zamani ilikuwa ni damu ya mnyama, sasa hivi ni damu ya mtu. Unaona, zamani ilikuwa ni damu ya mnyama, sasa hivi ni damu ya mtu. Unaona? Zamani ilikuwa ni damu ya mnyama, sasa hivi ni damu ya mtu. Kwa hiyo kwa ile agano jipya tena damu ilitakiwa imwagike. Kwa sababu ile agano la kwanza tulilivunja. Kwa hiyo ikabidi ili sisi tuweze kurudishiwa utaifa wetu, kwa sababu tulikuwa tushalisahau, tumekuwa kama bonde la mifupa mikavu. Ndio maana Ezekieli akaambiwa, hebu litazama ili bonde la mifupa mikavu, je, hawa watu wanaweza kuishi? Hawa watu wanaweza kuishi?
Hawa watu wanaweza kuishi kweli? Afu ngoja ni Unaona hawa watu wanaweza kuishi kweli? Unaona? Ezekieli akasema, ilifika sehemu Ezekieli akasema kwamba wewe Bwana wewe ndio unajua kwamba hawa watu wanaweza kuishi. Unaona? Wewe Bwana ndio unaweza kujua.